Dr. Philip Mpango, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, wanafamilia wa marehemu Edward Lowassa, Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, viongozi wakuu wastaafu, waombolezaji wenzangu, kwa niaba ya Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania tunatoa mkono wa pole kwa familia ya marehemu Edward Ngwayai Lowassa pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia Baraza la Vyama vya Siasa tunaungana na Watanzania wote, na Baraza la Vyama vya Siasa tunaomba wananchi wote wa Tanzania tuwe wavumilivu, tuwe wastahimilivu na tuungane na familia na serikali zetu zote mbili katika kipindi hichi kigumu na kizito iliyolikumba taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama viongozi wa siasa wa Tanzania tunamwombea marehemu amlaze pahala pema, na kwa kweli tumeyasikia mengi hapa makubwa na mazuri yaliyoelezwa na viongozi wetu wakuu wastaafu, aliyoyasema Dr. Ali Mohamed Shein, rais mstaafu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na aliyosema Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wetu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na yale waliyosema mawaziri wetu wakuu wastaafu Dr. Warioba pamoja na kaka yetu Mheshimiwa Sumaye. Kwa kweli tuyachukue kama ni mambo mazuri ya kwenda kuyafanyia kazi. Yale yote mazuri aliyoyafanya marehemu Edward Lowassa basi tuyachukue na tuyaendeleze, tuyafanyie kazi. Na kwa kweli kilichopo hapa sasa ni kumwombea marehemu Mwenyezi Mungu.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais kutoka Zanzibar, viongozi wote wa kitaifa mlioko hapa, ndugu Mama Regina Lowassa pamoja na familia yako, na mimi naomba nisimame hapa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuwasilisha salamu za rambirambi kwetu sisi wote tulio viongozi, tulio waombolezaji, lakini zaidi familia ya marehemu.
Halo, nimekuambia naomba nitumie message, nipo hapa issue kweli kuongea.
Ndugu Makamu wa Rais, baada ya kupata taarifa ya msiba, naamini wote tutakubaliana kwamba historia ya ndugu yetu na mpendwa wetu, kiongozi wetu, Waziri Mkuu mstaafu ilianza kurejewa na viongozi na wananchi kupitia vyombo vya habari na hata kwa kuongea kama walivyofanya hapa. Na mengi ya historia yake yalihusu mema aliyoyatenda kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Na sisi tuseme kwamba yote yaliyosemwa ni mengi na tumeyasikia. Pengine tunachokiomba kutoka kwetu ni kila mmoja wetu kwa nafasi yake kuona ni kipi akirejee kwa ajili kiwe rejea kwake kwa ajili ya kuendelea kulijenga taifa letu. Mheshimiwa Lowassa, sehemu kubwa ya maisha yake lazima tukubali kwamba alikulia na alikuwa katika familia ya Chama cha Mapinduzi, na sisi tukiri kwamba yapo tuliojifunza kwake, yapo ambayo ni rejea ambayo itaendelea kukiimarisha chama chetu cha Mapinduzi na siasa za nchi yetu kwa ujumla. Kikubwa tuendelee kuiombea familia ya marehemu na tunaendelea kuipa pole, na sisi tujipe pole, lakini tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutuimarisha na kuendelea kuimarisha familia hii ambayo kwa wakati huu iko katika majonzi makubwa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa ni salamu kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania. Nimwalike Mheshimiwa Jacob Mwambegele.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nami nisimamie kwenye itifaki iliyokwisha kuongewa na viongozi waliotangulia. Waheshimiwa viongozi, waheshimiwa waombolezaji, mabibi na mabwana, Mahakama ya Tanzania inaungana na Watanzania wote katika kuomboleza msiba huu mzito uliotupata. Mimi niko hapa kumwakilisha Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, ambaye hayupo Dar es Salaam, yuko nje ya Dar es Salaam kwa sababu ya shughuli zingine za kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mahakama ya Tanzania inamfahamu marehemu Edward Ngoyai Lowassa kama mwanasiasa mwenye moyo wa uvumilivu. Ni mwanasiasa ambaye tunasema kwamba alikuwa na ngozi ngumu ya kisiasa. Sisi watu wa Mahakama ya Tanzania tulimwona Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa marehemu akiuishi usemi wa Kiingereza usemao "silence is golden", na sisi hilo tunalichukua kama ni funzo kwa sote tunaoishi kabla hatujafa. Silence is golden. Tumejifunza hili kutoka kwa Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mahakama ya Tanzania inaombea familia ya marehemu moyo wa ustahimilivu na faraja katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Ametukumbusha Mchungaji Mlaki toka KKKT kwamba sisi sote ni mavumbi na mavumbini tutarejea. Poleni sana familia, msiba huu ni wetu sote, na Mahakama ya Tanzania iko nyuma yenu katika kuomboleza msiba huu mzito uliotupata. Asante.
Asante sana.